Nilileta siku ya kwanza, simba akakataa. Siku ya kufuata, siku ya kufuata nikanyenyekea tu mpaka simba akakubali. Mfumu kasema mipana na dawa ya kuleta dawa enye mimi naletea wejo yele. Sasa we rudia kunyumba yako namna mlipatana na simba, hivi ndio nyenyekea kwa bwana yako. Amen. Pale dawa panapatikana, lakini kama mwanamke vile alikuwa makali kama atapatana simba. Leo mpaka unapatana kunyumba, we vile weko makali pe. Bwana vile ko makali inaharibu na watoto yote wako makali kunyumba. Nani tanyenyekeana nani? Chachu kidogo inachachisha. Mfuna sema madho ngake no mabuna dawa ronero ari kumabuni dona dawa fondi tweni simba dona ari ba iyo angu bo bo boningene ba ninyenyekea ni baki no mwanamke akafanya ile sawa sawa na bwana yake akaokoka. Nasimama juu. Tunawashukuru na tunawapenda na tunawafurahia. Kwa sababu gani? Siku moja Bwana atatufanyizia, itakuwa siku ya furaha kubwa kuliko ya leo, kuliko ya sasa. Kama na kichwa cha neno tutaongea katika maombi yetu, nasema tazameni siku zinakuja, ni za furaha na ni za ole. Tazameni siku zinakuja, ni za furaha na ni za ole. Tunasoma katika kitabu ya Habakuki, kitabu ya Malaki sura 4 shairi yake ya kwanza. Wakati neno hili la unabii itakaposemewa na moyo wako kuwa tayari, maana Yesu ni hapa. Yesu anasimama tayari. Yesu sio mbali, yeye pana mbali. Sawa, unaacha mume wako nje, mke yako nje, watoto yako mbali, kweli wao ni mbali nao, lakini Yesu ni pamoja nao, na ufungulivu yako na Yesu iko katika neno ambayo inaenda shuka sasa. Kuwa tayari. Wale ambao wamemwaga moyo, Mungu anaenda kufanya kazi juu ya mioyo yao, na ndani yake usihesabu heshima yako ya mambo fulani. Angalia tu, nataka Yesu unisaidie. Anayepata anasoma. Kitabu ya Malaki 4 shairi yake ya kwanza.
Tunasoma kitabu cha Malaki sura yake 4 shairi yake ya kwanza mpaka
Shairi ya kwanza tu.
Tunasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana tazameni, siku inakuja, inawaka kama tanuru, na wenye kiburi wote na wote wanaotumika uovu watakuwa kama makapi makavu, na siku itakayokuja itawateketeza. Bwana wa majeshi anasema, hata haitawaachia wala shina wala tawi. Amina.
Amen. Tunakaa chini. Roho Mtakatifu anaenda kutufunulia siri makubwa katika ile shairi kwa ufungulivu yetu, kwa maendeleo yako, kwa maendeleo yangu, kwa sababu tulisema jana imani imefungua, inapasua njia kwa maendeleo ya Mkristo. Tuliweza kujifunza mashairi zingine katika kitabu ya Mathayo 13 24 na 25 yenye iliongewa juu ya mpandaji mbegu na vile juu ya hali ya watu wakati waliposinzia, adui akafika na kupanda mbegu katikati, mbegu mbaya au magugu katikati ya ngano. Vile Onekana, tusiweka mawazo yetu ndani ya maneno makubwa makubwa ya dunia, maneno ya makubwa makubwa ya dunia, ikiwa gari, ikiwa watoto, ikiwa bunyumba, ikiwa magorofa, kila mambo ya kuonekana, ikiwa adhabu, yote ina mwisho yake. Amen. Ina mwanzo yake na ina mwisho wake. Tuweka macho yetu juu ya mwenye anatuokoa, na usilale ili adui asipanda maovu, mbegu ya maovu kwa siri katika maisha yako. Amen. Adui asipanda uovu au maovu, au asitafuta kukupandisha, kupanda mbegu ya uharibifu katika maisha yako. Asiibe silaha fulani fulani yenye inawekwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako kwa kukusutenia katika maisha yako ya kutembea na Mungu. Usilale ili adui asiibe. Kuwa macho, simama sana na ukiangalia vizuri, usijiingiza katika maneno ya dunia ya sasa. Dunia ya sasa iko naonesha mambo moja, Yesu ni njiani anakuja, na sie tuko ku aeroport, tuko na chunga Yesu kunjia ku aeroport, maana moteur ine avion amiko moteur ine, moteur mbili déjà inaanza anja speed rumbio. Amen. Kwa kuwa mlango ni wazi, inabakia tu miniti kidogo katika ufunuo ya Mungu, hivi mlango ya kila mambo ifungwe. Biblia inatufundisha, tazameni, Habakuki alifunuliwa juu ya siku ambapo iko na kuja, juu ya wale waliishi maisha ya uovu, walikataa Yesu, walipenda dunia, walifurahia dunia, walitukana Yesu, walitukana kazi kubwa iliyofanyika pale kwa ajili ya wokovu ya ulimwengu, walipinga na matendo yao, na Yesu akakuja na kuchukua wale waliokuwa tayari. Amen. Waliokuwa tayari wanamchunga, wanaishi katika makusudi lake, wanaishi katika njia zake, wanakaa kila siku wanatamani maoni yao ikaa katika maoni ya mwenye aliwaokoa. Walijioshwa na kujitakasa katika damu ya mwana kondoo mchana na usiku, na parapanda ilipolia, nao wakanyakuliwa na shangwe na furaha katika muda miaka ya saba pale mawinguni, kwa wale walioishi katikati ya kikundi la watoto wa Mungu na maisha ya kipagano. Parapanda ikalia ghafla, nao wakabakia na walikuwa tayari wakanyakuliwa, wana furaha na shangwe pamoja na Yesu mawinguni. Wale ambao wamebakia, angalia uchungu na mateso ambayo kunafika. Habakuki akaona yule hata Malaki alipoona akashangaa, akasema, tazameni, tazameni, siku inakuja, inawaka kama tanuru, inawaka kama moto. Wote wanaotoa mili yao ikuwa silaha ya dhambi, wote wanakuwa na maisha ya kiburi, maana siku ambayo inafika, shida yao, nguvu yao, chochote wanayo haitabakia hai, itazolewa na kukunjiwa na kutupwa katika tanuru inayotengenezwa na shetani. Amen. Tanuru hii ya ziwa la moto haiko kwa wanadamu, ni kwa shetani walioasi Mungu mbinguni pamoja na wamalaika waliotupwa, wamengoja hukumu ya mwisho. Moto sio haki yako, wewe ni wa Mungu, umeokoka, lakini kataa kazi za shetani kutoka maisha yako leo, wakati ungali na neema Unacheza na uzima yenye unapata kwa neema, unatafuta kujilinganishwa na mwengine, unatafuta kujionesha, kujileta au kujifanyiza sawa na mwengine. Wewe ni wewe tu, tafuta sana kufanana na Yesu. Wote wenye kiburi wanatamka maneno makuu ya kiburi kutoka kumioyo yao na midomo yao. Tunajua Mungu, tumeokoka katika kutaniko, iko deja miaka 5, iko deja miaka 6, ninatoa sadaka, ninakuwaka ninahubiri, ninakuwaka vile nimejulikana, lakini moyo, roho ya mtu ilisaka kufa, inasaka zikwa katika kaburi la dhambi na katikati ya kikundi la watoto wa Mungu. Kwa sura mnamuona yuko kiroho anasaka kufa. Ole ni kwa watu kama ile. Siku na saa ya kufufuka na kuamka na kujiamua ni sasa, maana ni mateso ambaye mwili hii na damu haitaweza kusimama mbele yake, maana ni siku ya ole na machozi na kilio, kilio, kilio kwa wale watakaobakia baragumu itakapolia na ikatakawakuta na wamezubaa katika maneno ya dunia. Watakimbia kutafuta katika kutaniko, katika nyumba kuu. Maombi kama iko, watumishi watakuwa wale wenye ulikuwa na waona hawako. Sisi tunafika hakuna mtu, sete nafika basi leo maombi palikuwa mutenda sutuka, mulifika watano wa sita tu ni wale ambaye walirate parapanda pale. Itakuwa mambo ya kusutuka kanisa la Bwana, mtu aokoka afika mahali yako hapa, njo aenda bakia kuliko hii. Mtu angelizaliwa angelibakia taa, mtu aenda bakia kwa sababu ya mambo ya dunia. Kitabu ya Ezekiel 7 anja kutoka 17 mpaka 19, utaona maneno ambayo iko natenga roho ya watu na Mungu leo, kwa wakati ambao iko nafika kwa watu ni watakapobakia, utaona jinsi mambo itakuwa. Kitabu ya Ezekiel sura 7 shairi yake ya 17 mpaka 19.
Kitabu cha Ezekiel sura yake 7 shairi lake la 17 mpaka 19 inasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mikono yote itakuwa dhaifu.
Anja na 16.
16 anasema, lakini wale watakaokimbia katikati yao watakimbia, nao watakuwa juu ya milima kama hua za mabonde, na wao wote wakiomboleza kila moja katika uovu wake. 17 Mikono yote itakuwa dhaifu na magoti yote yatakuwa dhaifu kama maji. Watajifungia gunia vile vile, na woga mkubwa utawafunika, na haya itakuwa juu ya nyuso zao, nyuso zote, na upaa juu ya vichwa vyao vyote. 19 kwa kumaliza, watatupa fedha yao njiani, na dhahabu yao itakuwa kama kitu kichafu. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa kwa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hazitashibisha roho zao wala kujaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa jiwe la kukwaza la uovu wao. Amina.
Usitafuta usikuwa jiwe la kukwaza katikati ya kutaniko la watoto wa Mungu kila siku na saa. Tafuta ufanana na jiwe la kupendeza na kufurahi kwa utukufu ya Mungu, maana siku inakuja. Sikiliza, katika ile siku Nao na utajiri ndani yao na elimu yao na bidii yao na magorofa yao na pesa yao na madhahabu yao na almasi yao, walijiona waliweza, waliishi kiburi, uovu, kujivuna juu ya kazi ya msalaba. Walijionesha tu, wamejionyesha kati ya kikundi ya watoto wa Mungu sawa na wanaokoka. Parapanda ikalia na wakabakia magugu. Sikiliza namna wakakimbia, wakakimbia juu ya milima ya huko na huko kama na hua za pori. Pesa yao haiokoe, dhahabu yao haiokoe, wanajivalisha na magunia yote tudi. Saa ya kujivalia magunia inaonyesha alama ya unyenyekevu ni sasa. Wakati parapanda inalia, mtu akitafuta unyenyekevu hata jinsi gani, hakutakuwa na neema. Hata Biblia itawakia ukisoma hata namna gani juu ya wokovu, mlango ya wokovu itakuwa imefungwa, mlango ya msamaha wa dhambi na damu ya mwana kondoo inarudia kwao, na mlango ya neema imefungwa. Dunia itakuwa giza, hakutakuwa na mwangaza ya wokovu, ya msamaha wa dhambi, ya kutafuta njia ya mapatano na mtu, maana dunia mzima itakuwa chini ya mwongozi shetani. Dunia itatawala naye na roho yake. Sikia, pesa itaokoa, dhahabu itaokoa, mume itaokoa. Watu wengine watalani tumbo yao, watu wengine watasema kama ningelijua ningelisimama, kama ningelijua ningelisikia watumishi wa Mungu, kama ningelisikia singelifanyikana hivi, nitapona je? Watu watatafuta njia ya kupona, hatukutakuwa na njia ya kupona, watoto wa Mungu. Leo ni siku ya neema, wakati umepona na kuingia katika ile mlango wa Yesu na kusimama katika ile njia kwenda uzima. Usione nyuma, usione huko, angalia Yesu siku zote. Mungu akikunemesha na pesa, moyo wako isikana Mungu. Mungu akikunemesha na gari, moyo wako isikataa Mungu. Mungu akikunemesha na cheti au na diploma, usikataa Mungu. Mungu akikuletea watoto, usikataa Mungu. Mungu akikufanyizia neema ya kukuwa na mwili, usikatae Mungu. Mungu akikufanyizia wewe neema yoyote, jua ya kuwa wewe ulizaliwa bila kitu. Siku utaenda, utaacha dhahabu, utaacha watoto, utaacha nguo, watakuvalisha na nguo yenye wanataka. Tafuta sana uhusiano ya moyo wako na Mungu. Venye juu ya uhusiano ya roho yako na Mungu. Ya pili, wenye bunyumba, mwanamke, mwanamume, wenye mnaokoka, au uko mume au uko mke, angalia mambo ya nyumba yako. Msiacha tundu kwa adui, hewa ya nje ingia kati yenu. Mwangalia sana mambo ya nyumba yenu, mambo ya ndani. Ya tatu, angalia vile mambo ya kazi yako, namna gani kazi imekuwa, namna gani mambo zingine imekuwa. Kama uko mtu ya ndani au mtumishi au muombezi au mwenye umeokoka, unaangalia vile maneno ya kanisa, unaangalia vile mambo ya nje, unaangalia mara hiyo problemu iko nini kanisa, watu wanaendelea namna gani, Mungu anasema na sisi. Kama iko mambo ya kuombea, ombea. Kama iko mambo ya kusii, si. Lakini zaidi ya ile yote, uhusiano ya moyo wako na Mungu. Uhusiano ya moyo wako na Mungu. Wengine wako hapa wanapoteza uhusiano ya mioyo yao na Mungu kwa telefoni. Anakaa ku TikTok.
Usiku kutoka 18 23h 01 ile du matin 2h angali tu anachate telefone, telefone naingia TikTok, Facebook, vidmate bavitu gani ndani sijui, ina mtu anajazwa akili yake tu na maneno ya ndani ya telefone. Mungu akusaidia, Mungu afungue macho yako uone matendo ya shetani katika siku hizi za mwisho, maana tuko kumda ya dernier combat. Shetani vile anajileta yote yote, anacree masystem mbalimbali kwa kulomba naye watoto wa Mungu kutoka ufalme wa Mungu warudi kwa ufalme wa shetani. Angalia sana uhusiano yako na Mungu, angalia sana hali ya moyo wako na maisha yako na Mungu. Namna teknolojia inaongezeka kutumia. Hii ni Biblia. Watu wengi wanaacha Biblia yao kunyumba. Kwa pale ya Biblia anabeba telefoni kwa mkono yake. Lakini kwa wewe mtu mzima unaokoka, sio vizuri. Amen. Inaweza kuwa vile mzuri, lakini haiko mzuri sana. Kuwa na Biblia yako. Nunua Biblia na franga yako. Telefoni iko na pesa ba $200, $300, $80, $50, lakini Biblia mara hiyo iko $20. Lakini mtu yeye pana na Biblia, yeye kuna telefoni ya $200, yeye kuna iPhone 14 Pro kama combien giga, yeye kuna ma telefoni yenye kuna niveau kama ikiona ile inafika pia kila siku, kama ile ilikuwa 8 giga, kisha utasikia inafika 32, 32, kisha 64, kisha 64, 128, 128, 256, 256, 1000 kama combien ile inatia mtu pako natosheka kwa kipimo Mungu anamuweka nao, anatafuta tu. Mtoto wa Mungu, veye juu ya uhusiano ya moyo wako. Tuchapa mkono kwa utukufu ya Mungu. Siku inakuja inawaka kama tano. Biblia hii bangetia bei yake $100,000, pale watu wangeliona ni ya valeur sana. Biblia bei yake ilikuwa kidogo, hata sasa $20 iko tu kidogo kidogo sana, hata itakuwa $50 ingali tu kidogo. Ile natia mtu mwingine haona valeur ya Biblia kwanja kwake, telefoni yake alala naye kukichwa yake pale, Biblia yake acha kule nje, mtoto kidogo ataanza cheza naye, ataanza cheza naye, utakuta Biblia pashi hii ikienda pasuka pale pana Biblia ile pale. Wengine utakuta ndani ya Biblia yao Mwanzo moja pale pale pia pana Biblia. Kwa sababu gani? Wewe nafika na Biblia yenye kipande moja mwanzo imekatika, siku neema itakuwa mhubiri atasema tufungula Mwanzo 1:1, pale utasoma nini? Na ya pili, siku ingine Mungu ataruhusu wewe peke tu utafika na Biblia yako ile yenye Mwanzo 1:1 pana ndani. Mhubiri anasema wewe soma, itakuwa nini? Hai. Wewe nakuja ndani ya Biblia ya wengine Ufunuo makumi vete pana zingine hasa pasuka pasuka, mtu anaacha hata pale anatupa yake chini. Mambo bei yake vile iko kidogo, na mtu ameona vile kitu yenye pana na maana. Kwa sababu ya teknolojia ya dunia sasa, wengi wanasahau kusoma Biblia. Haiko wapana jua kusoma, wanajua kusoma vizuri, lakini telefoni inaingia kukichwa yake na mwangaza yenye Macho yake iko giza. Ukisikia neno la Mungu, hata ukibarikiwa, kama upanaenda jifunza ile shairi peke peke kule, na ulijua kusoma na kujifunza, fanya nguvu juu yako. Kila mtu akiamini maneno moja, akiamini na kukazana, lazima Mungu atamsaidia. Mtu atakayejua kusoma Biblia, ukienda weka ye hapa tena soma, ateko diplôme, ukimtia hapa wetasikia langage yake ya kusoma wakati yeko nasoma. Alikuwa pale wewe vile upana barikiwa, watu vile wapana barikiwa, weta barikiwa na mambo yenye upana fahamu. Lakini kwa maneno ya telefoni, maneno ya kuonekana, mtu napita shapio shapio shapio. Mungu atusaidie tutambua matego yenye shetani anaingiza kwa si kwa si katikati ya kutaniko lake ya katika kitamko la watoto wa Mungu. Simama juu ya misingi Yesu. Usiache pesa ijenga kao rohoni mwako. Methali 4:23. Linda moyo kuliko yote unavyolinda, ndani yake kunatokea chemchemi ya uzima. Pesa haitaokoa, dhahabu haitaokoa, hata watajivalishiana na magunia hawatapata neema ya kupona. Itakuwa kilio juu ya kilio, itakuwa sauti ya ole juu ya ole. Amen. Kanisa la Bwana, sada itakuwa. Lakini sisi tuliokoka, jua ya ushindi itatutokea, tunanyakuliwa tu, tunakaa pamoja na Bwana kwa mawingu miaka 7. Nani itakuwa pale? Itakuwa pale? Haki. Kama uko pale basi tushangilia siku yetu ya ajabu. Katika mandoto yetu Mungu, roho ya Mungu anatuonjeshanga tu na mateso ile, lakini mwenye analota ile ndoto njo anasutuka, anajua ukuu na uzito wa kitu yenye alilota. Hata ataeleza na wenzao, wakati kunaeleza kama iko roho ya Mungu tu anamfunulia na kuleta uzito ya mambo ile, atakuwa tu kawaida. Kwa sababu ya ile kanisa, Yesu mpaka pale anatuvumilia, anavumilia wadhaifu, anavumilia wazuri, anavumilia kila mtu na hali yake, atengenea. Kila mtu anamvumilia, atengenea, maana tuko katika muda ya neema, na katika ile muda ya neema kila mtu anafanya nguvu juu yake mwenyewe. Shangilia wokovu yako. Dhambi haitasamehe dhambi. Milango ya neema itakuwa imefungwa. Watakatifu ambaye walikubali mateso yote kwa sababu ile Yesu, watakaposikia parapanda wanakaa miaka 7 pale mawingu, mahali pa kupokea taji ya kila aina pale. Itakuwa Yesu yele ye. Yesu pale itakuwa tena macho ya imani. Hapa tunamuona na macho ya imani, tunatembea naye kwa imani, matendo yake yote amefanya juu yetu, tunaamini. Lakini pale siku ile tutamuona kama aliye. Mkiona tangu mafilme banasema ile joko Yesu, ile pana Yesu. Amen. Ile pana Yesu hata juu ya mabari ile yote iko sketch, wanafanya tu kwa kusaidia, lakini kila mtu akifunuliwa Yesu, Yesu anang'ara, Yesu anameremeta. Ongeza. Yesu anang'ara, anameremeta, amekuwa mwanaume mpole, mwanaume mnyenyekevu, mwanaume mwenye haongea.
Wasomi, wasiosomi, mamaskini na matajiri na waaskari na mavidudu na masiafu na masamaki ya bahari na majani ambayo inaota manyasi, matete, mvua, upepo, yote anagérer. Anagérer kila mti na matunda yake na anagawa saa yao. Amen. Mkiona avocat inakomaa, inaota, inaendelea, inaendelea, inafika kwa viwango ya kutoa maua, kuleta mbegu, kukomaa, mutambua ni avocat. Nani ndio alikulisha avocat ifika pale? Baba yake Yesu anamjua, anafanya ile yote kwa uzuri ya wanadamu. Mungu ile anayekulisha samaki baharini, anayewezesha kila mambo, ni hai na ujua yeye ni zaidi ya wewe. Usitapoteza ile occasion. Mungu akikuletea nyumba, usisema sasa enye nilikuwa natafuta nimepata, sasa ninapumzika. Mtajiri mmoja katika Biblia alipolima shamba na kupanda chakula, chakula ikakomaa, akasema na moyo wake, sasa tulia. Kwa sababu gani? Chakula imekomaa, tajenga manyumba ndogo ndogo ya kuweka vyakula ndani, na itasema na moyo wangu tulia. Sauti ikamfikia, wewe mpumbavu, haujui usiku leo watatafuta roho yako. Ukipata chochote usisema nimepumzika. Ninyi wakati munaungana na Yesu na kupatana naye, mumestarehe, muko ndani ya repos. Amen, muko ndani ya repos, munapumzika, muko ndani ya repos. Lakini ya kuendelea, siku tutakaposikia parapanda na kunyakuliwa, itakuwa furaha na maisha ya milele, salama ya milele, afya ya milele, mavazi ya milele, mwili yenye iko natoa jasho, mwili yenye iko natosha harufu, mwili ambayo haiko natusumbua nyele. Juu ya nyele njo tuwezi sema. Nyele inasumbua wanawake, wasichana na wanaume yote. Hata mimi hapa nywele yangu na madefu yangu ikitomoka itakuwa hata usiku miamka mikata usiku, mambo iko na washa ya wamama njo yupo anajua kama inakuwa kana namna gani. Kii nywele inajaa na loto pale iko tu, mtu akishaniona pale utaona juu ya kwenye alishaniona chini loto na kwa nyeupe. Amen. Sema asante Yesu kwa kunifungulia milango ya ushindi. Timotheo ya pili sura 4 shairi yake ya 7 na 8. Usirate occasion, baki mshindaji milele. Kataa maisha ya dhambi.
Timotheo ya pili sura 4
sura 4 7 8.
Inasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimelinda imani. Nyuma ya haya nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu wa haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, lakini watu wote pia wanaopenda kuonekana kwake. Amina.
Piga vita na kukaza mwendo ufike mwisho ya safari yako na umalize katika salama. Kama Paulo alipiga vita ya imani, alilinda imani na kuweza endea kupokea taji ya ushindi. Alikuwa mtu kama na wewe, kama na mimi, wenje utashindwa? Hapana. Watu wengine wanajituliza hivi, mimi nakuwaka mimi nahubiri, mimi nakuwaka vile mwimbaji, mimi nakuwaka vile mimi naenda omba kumople kuiba, mimi nakuwaka vile mimi nafanya mambo fulani fulani. Siku nyingine roho ya Mungu akaniangazia na niko naomba. Watu wengine watakuwa na bakia kumaombi na watu wengine watakuwa na bakia Na Biblia wako naongea kukinywa yao. Heri ni wale anawakuta na wako nafanya hivi, lakini hawafanyi katika mapenzi ya Mungu, wanatafuta kufanya kwa sababu wanaevize intérêt ya upekee. Anafanya kazi ya Mungu hivi apata moto, anafanya kazi ya Mungu hivi aoe mwanamke mzuri, anafanya kazi ya Mungu hivi ajenga matériaux, anafanya kazi ya Mungu hivi avaa maveste. Njoko njia, kweli na uzima, si ndio? Njoko njia, kweli na uzima, si ndio? Pale mtu anafanya kazi ya Mungu katika mapenzi ya mwenye kazi au katika mapenzi yake, pale kwa mtu kama ile parapanda ikilia, ataenda atabakia. Kwa sababu gani? Anabakia na Biblia kukinywa yake, lakini maisha yake pana fanana na maisha ya watakatifu. Ana mkila mrefu kiroho ya wizi, ya uongo, ya kishege, kuviser naye tu intérêt privé, anakaskade unabii juu ya mtu hivi apata kitu fulani kutoka kwao. Njo vile wengi watatetea kazi yao. Tulihubiri, tuliomba, tuliombea wagonjwa, lakini moyo wake ilikuwa mbali na mapenzi makamilifu ya mwenye kazi. Moyo wake ilikuwa tu na uhusiano kwa sababu ya mambo yake ya upekee. Wakati akiona chakula pana fika, mambo mengine pana fika, anaanza laani, anaanza ongea ovyo. Mungu atusaidie. Muombea watumishi wa Mungu, muombea wote wanaopata neema ya kuongoza. Mungu awasaidia, Mungu afungua maoni yao, Mungu afungua akili yao. Mtu asiweka macho yake juu ya ile membo. Hii ni nini? Hii ni nini? Inawekwa kwa nini hapa? Inawekwa kwa nini hapa, waevangeliste? Kwa nini? Hii njo uzima? Hapana. Lari kuwa, lari isipokuwa, Mungu mwenyewe anakuokoa, anajua mambo yako. Usiweka macho juu ya ile membo, muanja fanya kitu gani kokuu au kushindana katika ile mambo. Ile sio uzima, ile inaweza ua mtu mwingine. Siku ameona amehubiri, vigelegele pana mzuri, franga pana fika, anakasirika. Amen. Amen. Mwengine moyo wake iko na nungunikia watumishi wa Mungu. Kwa nini watumishi pana dikaka mimi? Siri hii nilikuwa naombea, Roho ya Mungu akanifunulia, moyo wangu ikaogopa, nikasema, Mungu unisaidie, nasaidia watoto wa Mungu. Mtu yeko nanungunikia watumishi wa Mungu, wamama wengine, mi bapana dikaka mi siku ya tatu, mi bapana dikaka mi siku ya ngapi? Dimanche, mambo dimanche na siku ya tatu iko siku ya nini? Siku ya nini? Na akisimama pale atapata nini? Micho bapana dikaka mie. Wainjilista wetu wananungunika. Wengine watu andika siku ya kwanza kwa sababu ya manunguniko ye wezi fika. Manzezi zoto mapastera atindi wanze na le bonji na kia atindi njandi njana nrundi ikanisa na kupaguzo manze ngar niringa rma niringa nzamaro shingama vila ni chuma kunichi. Usihubiri kwa sababu batu bakuletea pesa. Patron yako ni Yesu. Hata matajiri ya dunia wanajua kulipa travailleurs yao. Mara ngapi Mungu anaweza shughulikia na mambo yako? Usitoe unabii juu ya mtu. Mama Miriam, mi naona vraiment vision yenye niliona kwako ilikuwa serikali kubwa iko naingia. Mambo ile ndio mambo yenye nagusaka watu mbio. Na accident na kufa. Mi naona kwako serikali kubwa ilikuwa naingia na mi niliona wewe kufa. Hivi Mungu nasema na mie, ule kana mesa sadaka mwivi, hivi miombea we, hivi wezi ingia ndani ile magumu. Kama Mama Miriam pana fahamu neno la Mungu, atatetemeka. Na ile nabii atakata franga kukata. Mungu nasema na mimi, wele tilia mi 100 dollars au 200 dollars. Sasa bakienda chunguza Mama Miriam, ye pana tana 50 dollars, lakini banaombea ngapi? Wenye wanapata neema ya kusamehewa bure, wanapata neema ya kupona bure, pasipo unabii.
Nyenyekea na kutafuta uso ya Mungu. Haiko katika wingi. Unaweza soma, unaweza kuwa unasoma, lakini sio masomo. Acha masomo ikuwa, acha akili yako, mioyo yako chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na kujua Yesu ndio pesa yangu, Yesu ndio afya yangu, Yesu ndio gari yangu, Yesu ndio magorofa yangu, chochote ninayo si kitu. Wengi wengine bamama ingine ole iko nasemewa kwa sababu gani? Anafanya suivi, anaenda angalia mtu kufatana na kila enye kwake, anaona mtu ile siku mambo yangu ilikuwa hivi, mtu ile ilifanyika na mimi hivi, kama suiviko kwake mitaramuka mwambili naenda, lakini kama suiviko mwingine yewezi enda, yewezi enda. Kama iko vile wa viongozi wakiandika mama yetu fulani iko kudawa, mungeenda angalia, atasema bosa mimi nasikia, atasema mimi nasikia, anakamata vile safari. Unaitika na upana fanya pale, upo na muongo pale, upo na muongo. Wewe itika, ungelisema au kwa unasema iko vizuri, lakini mambo yangu iko hivi hivi, kusema kweli na kweli itakufungua milango kwa maneno mazuri, lakini kwa oga unakubali upana fanya zaka. Mwengine wakati aliona alama fulani suivi palifanyiwa kwake, anaingilia manunguniko. Siku ya pili miwezi fika kusuivi ile. Kwa sababu gani? Siku mimi nilikuwa na problem fulani vile wapali fika kwangu. Siku ya pili mimi niteka masikio kama itakuwa kwangu, bapali fika. Siku ya tatu bapali fika. Siku ya kufuata bapali fika. Bon, mitafika njoo, lakini mitafika komando komando. Komando iko kufika bila kitu. Miwezi leta mimi frango ile. Benye kuna leta bataita jina yake Zudanga. Yewezi itika vile. Atakana itika na reta. Raporo yako inafunika kichwa. Roho yake iko katika manunguniko. Amen. Roho yake iko na manunguniko na muongozi yake na viongozi yake. Pale we unajizibia njia. Nataka sema na nyinyi watoto wa Mungu, ulienda kudawa, ulienda kudawa na ulizaa mtoto, unarudia na mtoto kumwingine. Ile pana maneno ya ushindi. Pale wezi shukuru Mungu, hata wakikungalia basipo kuangalia, Yesu anaweza fanya visite yako. Shukuru Mungu kwa sababu unarudia mtu mzima. Usitia watu wengine wamefungwa njia ya maendeleo yao na Mungu na maneno ndogo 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 rohoni mwao. Katika mapatano, pesa ya maiti iko ngapi? Kweli 2000 francs inaweza zika mtu. Mtoto mwenyewe anazaliwa hata sasa bebe banaitaka nini, mwenyewe anazaliwa na iko au yeye iko maiti mara moja. Morne. Mais 2000 francs tazika njo morne, si ndio? 5000 francs njo itapima. 10,000 francs njo basi. Hata 5000 francs. Lakini katika mapatano iko tu ngapi? 2000 francs. 2000 francs inapeleka wengine, akiona koletere yako nafika kwake, atasema na batoto yake, sema na mama koletere ile, sema na emi pana kunyumba ile, emi pana pale tafichikana kumgongo ya mulango yetanja chungulia ndani ile. Ndio tulisemaga na nyinyi siku nyingine, mtoto mmoja akasaliti mama yake. Mtoto mama anasema na hivi, sema na ye, sema na ile mama pana hapa. Mtoto anatoka kumulango, hoti karibu, mamako wapi? Mama anasema mimi sema ye pana hapa. Amen. Bo.
Pale siri ya uongo yako panafunuliwa. Pale uko mtu namna gani? Weko mu juu ya 2000 francs tu wetajisaliti wokovu yako. Watu wengine wapana wanajikatia decision na kusema hivi. Bo ikama ke forget bala na bala tem chuna yo ke tini tina bala na le Swahili chuna yo ke tini tina Swahili na e kanisa na malunga ko komboni podemo lecho suividemo lecho pokori shema pare porovi kesi vujo makanisa na kesi furugulo maro kesi position jo kesi danziri kesi okete bo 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 kenda jaro kesi ti fulute kenjari aona to kwale maombi ya mwisho jo kenti nyotso wero kena bo kenyidu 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 2000 francs de Yesu kufurora ke kumbaga wenye oga sehemu yao iko wapi? Wenye oga na kufanya machukizo sehemu yao iko wapi? Tuchapa mkono kwa utukufu ya Mungu. Ile inatia mtu hewa hii, utaona watu wanalota kifo, kifo, kifo. Fukiza pepo ya mauti kutoka fulani, fukiza kutoka fulani. Vraiment juu yangu deni napita 30,000 francs. Ki abu bama si auzare kani si timba. Bo bali shema roti dire madhaba. Ndi hapa manikiro ni kitso bali ziyo bekali umbaga. Amen. Wewe unajifunga wewe mwenyewe. Lolo kudona ikibike chundi le magomo kesi ndilo pondi tsona ndindiro. Amen. Mambo roho yako haina salama. Roho yako iko na kuhukumu hukumu. Kama roho yako iko na kuhukumu, jua Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yenu. 1000 francs suivia 1000 francs na epa epa. Yewezi onekana. Si kule kumaombi. Yewezi. Yewezi. Kama papa vile vile akiona juu yake sasa 1000 francs napita mara ine iko deja ngapi? 20,000 francs. Wapi visedo kana buloge kete chima drada na do maro onekana nzima obinaro. Zima sinile. Roma do lezizile do na kama ke fugo. Makuduna go mengani nyonzi. Ndekbacha berede pu ku ngani hodi wa ziru bana mugeni. Robacho bila pori ni jinruchi blori ni doro ni mutu ngapi? Ndekba ni mutu pili ni mutu ine ni mutu tano ni mutu 10 ro. Amen. Okovu wewe unapata kwa faranga ngapi? Usamaha wa dhambi wewe unaleta faranga ngapi? Wewe unapona kutoka ugonjwa fulani wewe unaleta faranga ngapi? Wewe unachungwa na wa malaika za Mungu wewe unabalipa ngapi? Yeye uko navuta hewa. Bafanya hesabu tangu wewe ulizaliwa tu ulikuwa kutumbu ya mama kule wewe ulikuwa na respirate ndio. Kutoka pale baanja kipimo yenye wewe na consommer hewa ya Mungu. Njoo kipimo ile sasa basema wewe lipa nako miaka 40. Wewe utalipa nini? Mnalipaka tu minute 4 minutes ya kuongea nini inakuwa ngapi? 1000 francs. 16 minutes ngapi? Kwa kama wewe ulikuwa unalipa ile respiration sawa na kulipa minute, mambo ingekuwa namna gani? Tuchapa mkono kwa utukufu ya Mungu. Mawazo mchafu mchafu ni ya kutokutakata safi kwa utukufu ya Mungu. Dhamiri ya mtu iko na problem na mwenzake na mwongozi na mtu fulani, hewa ile manunguniko juu ya 2000 francs, juu ya 5000 francs inapasula njia kwa ndoto ya kifo. Ule kalota juu ya ule mili kufa. Ule ipairo manzasi iga manyote anyopuro magapuno magapuno machuri mbanari ku wenye kwa hai wanajua si watakufa. Lakini kila siku maneno ile tunakataa, lakini uwanje unapasula njia kwa maneno ile, kwa ndoto ile, kwa njia ya manunguniko na Nikaona nyoka nyeusi, pusu moja ilikuwa pembeni yangu pale, pusu kuna tafuta kuweza ua nyoka, kafanya effort yote hivi ikimbia, lakini kwa nia njo ilionekana nyoka njo naweza patikana. Nyoka ni alama ya uongo, kukosa kweli moyoni katikati ya watoto ya Mungu. Inapasua njia kwa matendo ya mkuu ya dhambi njo shetani. Tuchapa mkono kwa utukufu wa Mungu. Ukiokoka, okoka na chakula yako yote, okoka na nyama ya kuku yako, uokoka na pesa yako na nyumba yako na nguo yako yote. Usikuwa mchoyo. Ukitaka watu wakuletea kitu, we ukuwa wa kwanza kuleta ya mtu. Amen. Na kila siku sema roho ya Mungu akuvalishwa na mioyo ya huruma na macho yenye Mungu anaangalia kana watu wake. Sasa wewe angalia kiasi moyo wako inashindwa kuvumilia. Mara ngapi Mungu anakuvumilia? Mara ngapi Mungu anakuvumilia? Katika udhaifu ile yote unalala vizuri, lakini udhaifu njoo iko. Moyo wa mtu iko na fitina, yewezi fika kwa maombi ya wamama juu ya ngapi? 1000 francs. Yewezi fika vile fasi ya maiti kwa sababu ya ngapi? 2000 francs. Lakini tuchunga kila kitu tunapofanya, tusishindana katikati yetu. 2000 francs, 5000 francs ina mkono ile ile ile, tukiunganisha nani yeko na bike? Muletea mie bike moja. Hii ni bike ngapi? Hii bakikamata hivi, bakikamata hivi na kuvunja itafanya miniti ngapi? Ongeza moja. Wakati banaongeza moja inafika ngapi? Bakivunja itavunjika sawa na ya moja. Ongeza moja, mwenyeko naye ile ni yako, ninajua. Inafika ngapi? Wakati inafika tatu, mtu akitaka avunja itavunjika sawa na ya mbili. Bakiongeza tena moja inafika ngapi? Njo vile katika umoja tunaweza kuwa watatu, tunaweza kuwa watano, tutabeba maneno makubwa yenye watu walikuwa wanaona iko mambo makubwa, lakini umoja yetu italeta ikuwa nyepesi. Kumbe si njo tu kunarudisha vile mambo mengine juu yetu na mizigo. Ile ilikuwa ya nani? Amen. Hii ni ya nani? Si njo tu kunarudisha vile mambo mengine juu yetu kuwa mizigo, lakini Yesu anaweza pasula njia yote. Amen. Wakati Mungu akienda hukumu, akienda angaza ndani yako iko mizizi ya choyo, huwezi barikiwa. Heri ya kutoa inapita heri ya ku, lakini ile sehemu tunafanya kwa upendo haiko tu 2000 francs, unaweza leta vile 5000 francs, unaweza leta vile 10,000 francs. Banduku, ndugu yangu anapata magumu ile. Wewe analetaka mchele saki moja kwa upendo yote, wewe anafanyaka banasikata kukata juu yako? Hapana, roho yako ndio kunasema sehemu ndogo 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 ambayo iko na tashe mavazi yetu ya utakatifu ya kiroho. Leo ni siku ya kujitakasa. Ile inaleta manunguniko, ile inaleta kila mtu anajiaminia, kila mtu anajiaminia kuliko mwenzake. Mimi nakuwaka mtu mzuri, yeye pana choka kuongea, yeye nakuwaka mtu ya hivi, yeye nakuwaka mtu ya hivi. Utakuta katika kutaniko la watoto wa Mungu, utakuta watu tatu tatu, simama simama, yote iko tu watoto ya nyumba ngapi? Yote iko wa mama ya nyumba ngapi? Wa baba ya nyumba ngapi? Lakini wakati roho ya fitina inapoingia, kikundi inaacha kuwa ngapi ngapi? Mbili mbili, mbili mbili. Amen. Mara shena mama yake wao ni mbili mbili. Kule vile utakuta mbili mbili. Bakienda kamata kamera ya Iko machafuko, wanaingilia katika matetano, wanateta na mpaka na katikati ya kutaniko la watoto wa Mungu. Baragumu ikilia, utaenda utabakia? Baragumu ya upekee ikikulilia, utaenda utabakia? Munakaa chini, tubadilishe mawazo yetu. Watu wengine wanasema hivi moyoni mwao, bwana yangu pana hapa, yina kwaka na jamaa mingi ya bapatron na inakwaka vile kukomite, hata kama miwezi shiriki na umoja wa mama ya wa papa, mipana na problem, lakini mwalimu yenu anawafundishia ninyi maneno ngapi? Anafundisha na nyie juu ya komite. Komite iko mzuri, iko njia ya utakatifu, iko njia ya kuharibu mtu. Komite mtu anaweza leta 5000 francs, 20,000 francs kwa miaka moja, weekend afanye hesabu ya franga yenyewe analeta ku komite, iko zaidi ya zingine, zaidi ya $1000. Lakini wakati mambo inaongezeka inaongezeka, wapi? Bacho nzima komite kwa ndi komite kati aduje mado fuko ini porero aro matsa blo na chamba nganga de ndure macha komite do blolo de. Fupo riya zipundi jo iye lipupudo ni nganga de ne do pundi go mana ni bara jo fo shuja le ni pundi go afu pundi go afro go pozi jo ni na de macho ni ana de macho pundi go kani ko yerra kani cha tsetse kani na regula ude ni rona iye krochuto bo kanisa na makobloni hilo fure mchele nende sombe na rokore jema tuzali na madi kama do chama kubasingo bana tupa de bari juru eni na mitangia pale mitanja leta ile hapa yeko mutakatifu oku yeko kukomite ya nyama ya jamaa ya ba hapa niko nafukiza pepo za mauti, toka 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 toka. Kumbe ye anaasa kangalana iko tu pale. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Ile yote kwa njia ndogo ndogo yenye watoto wa Mungu wako najipotezea na njia ya utakatifu. Ataona kama rafiki yake anakuwa na shida, atajitoa kwa sababu yeye rafiki, atalala pale, ataleta mchele 25 kilo, kama ikiwezekana atanunua vile maji. Lakini 2000 francs iko problem. Ja 2000 francs mtu huwezi fika kwa maombi. Ja 2000 francs yenda jifungulia hicho mwongozi jema enero maivenji levera bubulo le bubulo tena na kalisha. Roho ya nini? Roho ya uongo, roho ya nyoka, uongo, matendo yenye pana pendeza Mungu. Mpaka wengine mnafika kudanganya na watumishi. Icho ndeni niro njane nzima opina roni dhoka diemba icho pastor je ndo kana madende ji ile makude ndina rizo masi maopina nari maibabadi mambo ni dho mumero madero kede chu regle ni kwa Mungu kede ji bubu de kumbe ke briki briki ke watumishi sha nisha watumishi ro nisha ile kuro ni tumizo shinga mbaga watumishi tepokee Mungu bariki yeye ilikuwa gonjwa umuponya furale zidulizo furo hivi mtumishi pokee kumbe dusonga kumbe jangro de kunzi ini zikelo ni tikona ni jora ni roro jora ni tindoro kama ni chore ma iga go iga utisha ni to iga fuga ni to pepo toka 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 anzile ni chore ta iga.
Amen. Amen.
Inapita wapi? Iga iga icho ale ni to pasta ale ni to iga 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 au gafuga pasta ale ni toro pepo toka toka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu rikata kwa icho kwa lita makuna. Haya pale ga iga iga iga.
Amen.
Nani njo tsetse na luma ye ko kani na ridi tsetse za Boku kuna fore kulau rijo ga dini diblo ri kaniro. Rigo mamani ndina. Mungu atusaidie watoto wa Mungu tuhama kutoka ndani ya maisha ndogo ndogo kama na hii. Yesu ni wapi? Yesu yeko wapi? Yesu yeko na kuja. Sasa wewe uko katika njia gani? Watu wengine wanaacha mambo ya kutengeneza. Nitasema Mungu nisaidia, nitunze, lakini ye kabisa anaacha maneno kabisa, njoo ye na acha. Mungu atuwezesha watoto wa Mungu. Mungu atutunze, afungue akili yetu kwa kuwa Yesu ni njiani. Wangapi wanajikuta mambo ndani katika mambo kama na ile? Pana sikia haya. Kweli jua mambo ya maiti vrema iko matata. Mungu akubariki Mama Julie na wengine mkomaa, msonga mbele, badilisha mawazo. Mtu mwingine ataona yeye iko mwenzake mama yenyewe mko naomba nafasi mmoja anapata problemu, maiti ilitokea usiku, mtu talala yake kwake itakia tega tu wakati ya wali na sombe. Wakati ya wali na pale haiwezi pita vile basi ya kazi itafika tu kama na patrona moja hivi. Yetanja nusa nyote Mungu kena boka cheka lo. Chako tenikane ya. Ni dia oh me kuyorole kendri nere. Nyongu baga kula jo chengu blona ka jo kendri ne jo chu. Ke nyonga blo kera di na yeta enda mara moja. Lakini banani njoo nipiga. Wewe ilikuwa pale. Yote iko matendo yenye bana mzuri iko nafungua njia kwa manunguniko. Inawezekana wengine wanakujua. Wewe nafanyaka hivi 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 wanakujua, lakini badilisha mambo ile. Tunasema mtu mmoja ataweza mambo yote, lakini umoja yetu ikiongezeka mbili, ikiongezeka tatu, itavunjika nyepesi. Kwa kila mambo itakuwa nyepesi nyepesi. Wa mama ya Ngachuba wakiungana kwa suivi, wanaweza gawa suivi ta mara ngapi? Mara ngapi? Tano. Yote watabarikiwa, lakini watu iko tu. Nitasema po hata alipomuongoza kama kwamba ndika rodo wenzangu adiareje tuna buro mara rapore machocho wao ndende bare sina ile sini baraporo decho siku itakuwa je? Mabani rovesinza, mabani rovesinza, mabani rovesinza, mabani rovesinza. Ile sio yeye. Wanafunga watu mara hicho nitakana watumishi logaji na choroji mangani. Kumbe kenza si Yesu rori igama somanza si pupo wa rori masirona kuiye. Tunafikia nani? Tumeingia katika mlango ya wokovu, tupana kuchama ya komite. Tunasaidiana kwa upendo. Tukiona mambo imefikia huyu, tunaunganishana mkono na tunafanya kila kitu kwa upendo. Tupana ku jamii ya Basiko ya Joba, basi ni watu wanaunda komite ya fulani kwa mambo fulani. Hapana. Amen. Roho ya Mungu aliniangazia hapa, kungali na wengine wako waongo. Wapana semaka kweli. Ulime yao imegawanyika mbili kama na nyoka. Nani anasema na ulime ya nyoka? Ulime ya nyoka iko mrefu kwa mambo yenye sio sawa. Njoo vile uongo, uongo, uongo. Waongo sehemu yao iko mbali na mapenzi ya Mungu. Mungu akusaidia, Mungu akuwezesha. Wengine wanadanganya waume yao. Mume anamletea franga ya chakula 25,000 francs, 5,000 francs itatia ku avec 3,000 francs itatia ku kilimba. Kilimba wakati nasangia ndio itatia kimbia karibu watumishi. Yitakia chunga siku ya seminari, siku nyingine bana upiri juu ya kilimba. Pasteur Jema zule nje watu mai kilimba bu mama bwe kilimba ro. Weekend robo bo pasteur J. Mazule njiro mabwere bu dero mainza deri na donje bini mabwere ro bodero fo kama njimba. Amen.
Aro kera ke pamuko jimazuko. Pamuko jimazuko. Nijo ndudhombo. Nambuku yena ritu salama yena ro. Maombi na jandu senzi do nare ke keturo dubu zo jang fa jo edo kana machine de so machine si boy baro na masua kuju banare so vidu jo ronja ke dane butso bo sweli anizi dimifra dimifra kilimba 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 iteniro senzi do kana wapi maronza denje boni kajesha wo kazi ya nini ya shamba, kumbe eko kule kuturu ya kilimba pale tachunga injili. Mume atafika sema banduku, mimi naletea kwa franga mambo na kwa kajoje. Waume wa mama ingine pangu na kuka kwa sababu ya wamekuwa waizi ya kufanya pronyo na dhamiri safi. Kwa nini kilimba? Tuko naenda funga. Nitaelezea siri moja. Kulikuwa na mama moja. Ukitaka okoka, bwana yako okoka, nyenyekea, ona Yesu. Tuko karibu kumaliza. Mume wa mwanamke akasema hivi, nitafanya je ili mume yangu aokoka? Nikimbilia kwa banani, kwa maombi vile ninapika, nimeomba, banaomba juu ya kichwa yangu mpaka pale mpanawezekana. Bwana yangu iko tuna afere yake. Bo. Sasa inaomba nienda wapi? Kumuchana. Anaenda kuwafumu. Anasema hivi na mfumo. Kama problemu yangu iko bwana yangu mambo yake nashindikana. Ye pana lalaka kunyumba. Ye pana lalaka mema yako makali mimi nitafanya je hivi tupatana na bwana yangu? Mwana mfumo akasema hivi, mimi nasema na wewe hivi, ile ko petit problème maneno kitoko mimi nitaletea wewe dawa. Fanya hivi, kwenda tu we tafuta mandefu ya simba. Kwenda tu we tafuta mandefu ya simba mwanaume. Amen. Ichapa mkono kwa utukufu ya Mungu. Kwenda we tafuta nini? Mandefu ya simba. Okay. Yeye atapasula na minji. Mandefu na mita, yeye anasema utapata haki haki. Anaenda. Anafanya recherche. Anaenda kuta fasi moja mtu mmoja alifuga simba yake ya mwanaume iko pale. Mwanamke anaanza tafuta kwa akili yake, nitapatana na simba ile namna gani? Nitatafuta naye kitu ya dawa. Turi ya kwanza akanunua chakula. Akafika naye karibu na simba. Anafungua macho, yeye anakimbia. Turi nyingine anafika tena, mwanamke pana kata tamaa. Anafika tena. Anafika tena. Yeye anakimbia tena. Inapata hivi sasa mtafanya je? Mtafanya kitu gani ili tupatana na ile simba? Amen. Anatafuta kitu moja, anatia morso ya nyama juu ya plan moja yenye ko mrefu, sio na miti yenye ya peshi. Anatia kutoka mbali. Simba nanusa iko nyama. Anakula. Simba na mwanamke anarudia, leo sina patana na simba. Leo simba nakula chakula yangu. Kwa sasa mimi naenda tena mara nyingine. Sasa yeye mwanamke yuko anatafuta urafiki na nani? Kwa njia ya nini? Sasa simba alikuwa makali, naomba mwanamke anyenyekea tu. Banaanza zoeana, banaanza zoeana na simba, na simba, na simba. Siku nyingine wako nafika kwa viwango ya kugusa ta simba. Njoo ndani ya mambo ile, njoo siku moja shwe anakata mandefu ya simba, anarudia, asante, mimi napona mazochalo resire blo. Anakimbia kila bilina cha mfumba. Anaenda mara moja anakuta vile mfumo anasema, misele mimi nasaresi. Haki, haki iko wapi? Anatosha mandefu.
Namna baba mama anakuwa na kikwembe. Uchawi naona he iko tu haki. Hivi we pata ile mandefu ya simba we lifanya je? Mwanamke anaja sema nilifanya hivi, nilileta siku ya kwanza simba kakataa. Siku ya kufuata nikanyenyekea tu mpaka simba akakubali. Mfumu kasema mipana na dawa ya kuleta dawa enye mimi naletea wejo yele. Sasa we rudia kunyumba yako namna mlipatana na simba hivi ndio nyenyekea kwa bwana yako. Amen. Pale dawa panapatikana. Lakini kama mwanamke vile alikuwa makali kama atapatana na simba. Leo mpaka unapatana kunyumba, we vile weko makali fe. Bwana vile ko makali inaharibu na watoto yote wako makali kunyumba. Nani tanyenyekeana nani? Chachu kidogo inachachisha. Mfuna sema madonga yake no mabuna dawa rorero ari kumabuni dona dawa foni twene simba dona ari ba iyo angu bo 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 ningene ba ninyenyekea ni baki mwanamke akafanya ile sawa sawa na bwana yake akaokoka. Tunasimama juu.